We are moving forward.
Asante kwa haraka haraka nisomee ile Zaburi
I want you to read for me Psalms.
ya 78 1 mpaka 5.
We are reading from Psalms 79.
Moja. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake na ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao. Amen.
Amen.
We are reading from Psalms 78, chapter verse 1. God's kindness to rebellious Israel, give ear, O my people, to my law, incline your ears to the word of my mouth. I will open my mouth in parable. I will utter dark, dark saying of old, which we have heard and known, and our fathers have told us. We will not hide them from their children, telling to the generation to come the praise of the Lord and his strength and his wonderful works that he has done. For he established a testimony in Jacob and appointed a law in Israel, which he commanded of our father, that they should make them known to their children, that the generation to come might know them, the children who would be born, that they might arise and declare them to their children. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Huu ni mtunga Zaburi
This is the psalmist.
anaambia wana wa Israeli
He was speaking to the children of Israel
ambao wajikumbushe kufuatana na mambo Mungu aliyoyatenda.
to remember about what the Lord has done before.
Na kusema Mungu wao aliwatendea makuu toka zamani.
God has done so wonders for them.
Aliwatendeaga makuu toka mababu zao.
He done so wonders to their grandfathers.
Na anawatendea makuu vile vile.
And he keeps doing it.
Na akasema ili muwe mnaambia kizazi na kizazi kitakao kuja,
So you have to repeat this to the generations to come
kwa sababu ya makuu Mungu anayowatendea.
about the wonders that the Lord is doing for you.
Ina maana Mungu wa mbinguni
It means that when the Lord in heaven,
ana asili ya kufanya miujiza kusudi generation zingine zimjue.
He has the custom to do miracles so generations can know about Him.
Mungu afanye miujiza tu kwa ajili yetu.
God doesn't operate miracles just for us.
Mungu haongezi watoto akili tu kwa ajili yetu, hapana.
He doesn't restore intelligence to the children just for us.
Mungu hatuponye na maksida tu kwa ajili yetu.
He doesn't protect us from accident just for us.
Mtunga Zaburi anawaambia aseme kusudi na generation zingine zijue kama Mungu alikutendea.
The psalmist is saying that for the generations to know that the Lord has done for us.
Amen. Yaani ukitendewa na Mungu ujue kama Mungu anataka generation nyingine itakayokuja ijue kama yeye yupo.
When God does something to you, it's because He wants the generation to come to know that God exists.
Mungu ametuma lango la neema kusudi miujiza itendeke
God has sent the gate of grace
kwa sababu generation zingine zimjue kama Mungu yupo.
so that the generation to come may know that God exists.
Amen, amen. Amen, amen. Na amesema tuwe tunashukuru kwa hiyo.
And He said we have to be grateful to that.
Na mimi nashukuru sana siku ya leo.
And me too, I'm so grateful.
Na mimi ninataka, unajua inatakiwa tuwe tuna lance mama, unasikia tuta lance, hatutakosa kulance.
We have to announce that.
Unasikia?
We have to announce the testimonies.
Kwa sababu Mungu generation zinapaswa zijue Mungu.
Because the next generation has to know God.
Asema wanakuwa wanaonyesha sasa hatutaenda kukanisa tena. Basi tutakuangalia.
Oh, it's like they do post what we say. We don't want them to post online. That's your business. We have to announce it to the world.
Amen, eh? Kwa sababu kuko wenyewe wakisikia tu muujiza moja tu, familia yao yote inaokoka. Umefanya kazi ya Mungu.
There are people who are waiting to hear your testimonies. Whenever they hear your testimony, they rush to come with their families.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Daudi anasema Ili Mungu kijulishe na generation zingine.
And David saying, you have to let the generations to come to know.
Kumbe kuku mageneration inatakiwa ijulishwe Mungu wa Israeli au Mungu wa lango la neema jinsi anavyotenda.
To some generation, they have to know the God of Gate of Grace, the way he operates.
Amen. Eh? Amen. Eh? Amen.
Amen.
Basi somo langu la leo ni hili.
So my theme of today,
Umesema nini madhabahuni pa Bwana?
what did you say to the altar of God?
Au umesema nini Mungu akutendee
What did you ask from God
madhabahuni pa Bwana?
at the altar of the Lord?
Sema, umesema nini ili Mungu akutendee
What did you ask? What do you want God to do for you?
Ili Mungu akutendee
madhabahuni kwake?
To the altar of the Lord.
madhabahuni kwako.
Amen. Amen.
Amen.
Nitakwenda haraka haraka.
I will be moving so fast.
Ile mambo ya Nyakati,
Deuteronomy,
Nyakati wa pili
Second Chronicles,
chapitre 6
Second Chronicles chapter 6,
verset 24 mpaka 24 jusqu'à 26.
Second Chronicles chapter 6, verse 24.
Wamekukosa wewe. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zako, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza tena katika nchi uliowapa wao na baba zao. 26. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshe mvua nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi. Amen.
Amen.
We are reading from the Second Chronicles chapter 6, verse 24 to 27. Oh, if your people Israel are defeated before an enemy because they have sinned against you, and return and confess your name, and pray and make supplication before you in this temple, then hear from heaven and forgive them the sin of your people Israel, and bring them back to the land which you have gave them to their fathers. When the heavens are shut up and there is no rain because they have sinned against you, when they pray toward this place and confess your name and turn from their sins because you afflict them, then hear in heaven and forgive the sin of your servants, your people Israel, that you may teach them the good way in which they should walk, and send the rain on your land which you have given to your people as inheritance. Amen.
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 Mama Alphonsine, somo letu ni nini?
Mama Alphonsine, what is our theme of today?
Kezia, somo letu ni nini?
What is our theme of today?
Ha?
Arrête de tricher.
Amen, amen.
What are you saying to the altar of the Lord?
Shimene, somo letu ni nini?
Sister Shimei, what is our theme of today?
Ha? Aha,
What are you saying to the altar of the Lord?
unasema nini madhabahuni pa Bwana? Amen. Eh?
Amen.
Au umeleta requête gani, requête eh?
What is your request?
Rekete gani?
Okay, ndio vile.
What is your request to the altar of the Lord?
Madhabahuni pa Bwana. Amen. Eh? Amen. Amen. Eh?
Amen.
Ya sasa inatakiwa niwe ninawaamsha. Kwa sababu mwingine anahubiri tu tunasikia naona unaanza fanya fanya hivi na kuuliza mahubiri ni nini?
So I have to wake you up. The preacher is preaching, you pretend to listening, but you don't understand what you are talking about.
Sema papa, nimesimama pale nilikuwa nimechoka.
You say, Papa, I was standing there, but I was like, we are not, you were on the altar of the Lord.
Hakuna vya kuchoka huko madhabahuni, huko madhabahuni. Amen.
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 Tumpigie Yesu makofi tena makubwa.
Let's put our hands together for Jesus.
Mungu anauliza umeleta nini au unasema nini madhabahuni kwake ili akutimizie.
God is asking you, what did you bring? And He's asking you, what are you saying to his altar so he can do for you?
Amen.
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 Sasa kitabu ambacho tumesoma
So the book that we are from reading, Second Chronicles chapter 6, verse 24 to 27.
Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wake wa chapitre 6 verset 24 mpaka 6. Huyu alikuwa Salomoni wakati amejenga hekalu la Bwana.
This was the King Solomon after building the temple.
Wakati amemaliza kujenga hekalu la Bwana, akaanza kuomba.
After he has accomplished the build, and he started praying, and he was praying to God and said, God, Israel, your people,
Ndo akaomba Mungu, Israeli watu wako, ama watoto wa lango la neema watu wako,
or your children of Gate of Grace,
ama Wafulero watu wako,
or the Frere, your people, or the Bembe, your people, or the Burundians, your people, or Tanzanians, your people, or black people, if they wrong or they do something against you, and when they come back to pray,
ama Wabembe watu wako, ama Warundi watu wako, ama Watanzania watu wako, ama watu weusi watu wako, wakikukosea na wakirudia hapa kuja kuomba, Mungu uwasikie, uwasamehe.
God, listen to them and forgive them.
Wakikenda kuomba wapi? Kwenye madhabahu ambayo Salomoni aliyoijenga.
When they come to pray, where? When they come to pray to the altar that King Solomon built.
Na sisi lango la neema ambao Mungu ametutuma manabii na mitume wa lango la neema.
And the us as Gate of Grace, as the prophet who was sent by God, we pray too.
Na sisi tunaomba, na sisi tuliomba Mungu. Mungu yeyote yule akikuja na shida yake mlango la neema hapa, akiomba Mungu wa lango la neema, wewe Yesu Kristo uwasikie.
And we told them, God, if anyone comes with his problem, and if the person prays, Jesus Christ, listen to them.
Amen.
Amen.
Kumbe unapaswa kujiuliza ukiingia mlango la neema ujue umekuja kusema nini ili ujibiwe.
So you have to know, you have to make sure what you are coming with for you to be heard.
Jipigie makofi kama umeleta jambo. Amen, amen.
Amen.
Na akasema ikiwa kama kuna njaa Israeli, wakikuja hapa madhabahuni tu kukuomba, Mungu wa Israeli uwasikie
And he said, if there is a famine, if they come to pray to you, God of Israel, listen to them
na uwajibie.
and answer them.
Kumbe kuko mtu ambaye ameambiwa ajenge hekalu la Bwana,
So there is a person who are taught to build the temple, and that person, he made a special prayer for that place.
na huyo mtu amefanya maombi special kwa sababu ya pale eneo. Na ndio maana ukifika mahali hapo labda mpaka waanze kujisikia furaha fulani hivi, ina maana kuna wamalaika wa hapa ambao walitumwa na Bwana walete furaha hiyo.
And that's why every time you arrive there, you have to feel that joy. It means that there is angels who are sent by the Lord to bring that joy.
Na ndio maana ukiomba hapa ni lazima jibu zitendeke katika jina la Yesu.
And that's why when you pray, you have to receive your prayer answers.
Umesema umekuja kuongea nini madhabahuni pa Bwana?
What did you come to speak to the altar for?
Ukifika mahali hapa anza kusema Mungu, yale ambayo nilikuwa nimesahau Baba niyafanye ipate jibu leo.
Just begin to say, God, even whatever I have forgotten, please answer to it.
Amen, amen.
Amen.
Nitakwenda haraka sana.
I will be going so fast.
Sasa nataka nione mmoja ambaye aliomba na akasema alisema amefika madhabahuni lakini hajui cha kufanya.
So I want to speak about one person who arrived to the altar and he didn't know what to do, and he was trembling,
Akatetemeka tetemeka, wakamwambia na akafia pale pale madhabahuni. Amen.
and he died to the altar.
Nisomee Wafalme wa Kwanza
First Kings
chapitre 2 verset 28
chapter 2, verse 28 to 31.
mpaka 31.
28 à 30, Biblia inasema tena habari zikamfikia Yoabu, kwa maana Yoabu alikuwa amemfuata Adonia, ingawa hakumfuata Absalomu. Yoabu akakimbia hemani kwa Bwana, akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa mfalme Sulemani ya kwamba Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana, naye tazama yuko madhabahuni. Ndipo Sulemani akamtuma Benaya mwana wa Yehoyada akisema, enenda umpige. Amen.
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 28 says, then the news came to Joab, for Joab had defected to Adonijah, though he had not defected to Absalom. So Joab fled to the tabernacle of the Lord and took hold of the horns of the altar. And the King Solomon was told that Joab has fled to the tabernacle of the Lord. There he is by the altar. Then Solomon sent Benaiah, the son of Jehoiada, saying, go to strike him down. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Tutashuka kidogo baadaye. Amen.
We'll be going down later.
Huyo alikuwa Yoabu.
This was Joab.
Wakati Daudi anataka kufa,
Before David was about to die,
akamwachia Usia mtoto wake,
and he let Uzziah, his child or his son,
akamwambia, akampatia list ya watu ambao walimcheka wakati wake
and he received the list of those who mocked him,
na watu ambao walimuwindawinda Daudi kwa wakati wake.
and those people were looking to kill him,
Na huyo alikuwa kuhani wakati ule.
and he was a priest of that time.
Sasa wakati Adonia ambaye alikuwa mtoto wa Daudi,
And Adonijah, who was the son of David,
amen amen.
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 Adonia wakati alikuwa mtoto wa Daudi, wakati alishaona baba yake amezeeka,
And Adonijah, who was the son of David, and when his father he became to the old age,
yeye akakamata makuhani wengine na wengine, akachukua sasa, nimeshakuwa mfalme wa Israeli.
and he took the other priests, and he declared himself to be the king of Israel.
Sasa Salomoni yeye ndo amepewa ufalme.
Solomon was given the kingship.
Sasa Adonia na huyu makuhani
And Adonijah with those priests,
wakafanya mafete, wakasema tumetawala.
and they began to celebrate because they knew that they have come to the reign.
Kumbe ufalme ulikuwa unapewa Solomoni.
But the kingship was given to Solomon.
Sasa hiyo wakati Solomoni sasa ameshakuwa mfalme,
And that time, Solomon was a king.
Daudi ashasema, Solomoni mwanangu, nakuachia uwezo.
And David had already declared to be the next king.
Ukienda nyumbani utasoma kwa wakati wako, kuanzia verse 1 mpaka hapo utaona historia ilivyokuwa.
And when you go home, you can read your time. From verse 1 to 21.
Daudi anaacha usia, yani anaacha ndio nini inaitwa nini ile testama ile, anaacha ile testama.
You will see the whole story. You will see the testament that the David left.
Huyu alinitukana, unatakiwa umuue kiakili.
And you are saying, this insulted me, you have to kill him intelligently.
Huyu aliniwindawinda, unatakiwa umfanye hivi.
This one, he wanted to kill me, you have to do this.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Adonia mtoto wa Salomo, mtoto wa Daudi
Adonijah, the son of David,
akatengeneza jambo, akamwambia mama yake ya Salomo
he prepared something and spoke to the mother of Solomon.
aseme mimi unipatie yule mke wa baba mwenye aliachiwa mtoto mtoto, nioe nimchukue,
And he said that you have to give me you have to give me the widow of father.
unisemee na Salomo, napenda ule mke wa baba alikuwa bado akikali fie.
You have to speak to Solomon because I want to marry that woman.
Amen, amen.
Amen.
Sasa wakati alivyosema hivyo, mama yake akasema ndio nitamwambia Salomone.
And after he had spoken that, and the mother said, okay, I will go to speak to Solomon.
Akaenda kwa Salomone akamwambia.
And he went to Solomon and he told him.
Salomone akasikitika sana, akasema huyo Adonia tena ndio hivi, asijue Adonia kama Salomone alipewa usia wa kuachia.
And he was so sad because why is my brother doing this? And he did know that Solomon, he had the kingship already.
Basi Salomone akamuua.
And Solomon killed him.
Sasa huyu ambaye tumesoma
And the one that you are from reading, Joab,
Yoabu ndio alikuwa wakuhani ambao walifanya ile sherehe na huyu Adonia wakati huu.
and Joab, he was the priest who were together with Adonijah. His names.
Ya, unapaswa wale majina ya Biblia bado.
These names are so tough to pronounce.
Yote takiwa kimkichwa, sio rabashaka. Unasema Mungu niongezee iwe nafika.
Amen. I will try my best.
Amen, amen. Sasa Yoabu ambaye alikuwa kuhani wakati ule, wakati wa dunia ameshajitawaza na ujimeisha,
And Joab, who was a priest, when Adonijah, he had already declared himself to be the king.
Yoabu kusikia Salomoni anawaua,
And when Joab heard that someone was killing them, he was like, where should I flee?
akasema nikimbilie wapi? Akakimbilia madhabahuni mu temple ya Mungu.
And he had to run, he had to flee to the temple of God.
So unajua kwenye temple au kanisa ndio mtu hata anapaswa kukimbilia.
You know, church is where everybody was supposed to run to the embassy.
Au kwa ambasade, si ndio vile? Vita vikikuya mtu anakimbilia kwa kanisa au kwa ambasade.
When there is a war, you have to run to the embassy.
Sasa yeye akakimbilia kukanisa wakati ule mtambo.
For him, he ran, he went to the temple.
Sasa Salomone akasikia habari sema Yoabu amekimbilia mule mtample na amekamata nguzo ya temple, amesema hapa.
And someone heard that Joab, he is in the temple and he's holding the horns of the altar.
Amen. Eh? Amen.
Amen.
Sasa Yoabu amekimbilia pale, anasema mimi
So Joab is in the temple.
tutasoma baadaye, sawa?
We will read later.
Akasema mimi nitafia hapa, ndio neno aliyosema.
And he was like, I will die here.
Sasa Solomon alichotuma mtu wende mkamate achinjwe, akasema mimi nitafia hapa madhabahuni.
And when someone sent somebody to kill him, and Joab said, I will die on altar.
Amen. Eh?
Amen.
Sema jua cha kusema.
Say you have to know what to say.
Sasa Solomon alivyosikia aseme, wakamwambia amesema tafia madhabahuni.
And when Solomon heard that he had declared that he will die at the altar,
Basi Solomon akatuma mtu akamwambia, wende umuchinjie pale pale madhabahuni, sawa sawa na neno lake aliyosema.
and Solomon said that just go and kill him right there, according to the word he has spoken by himself.
Sasa Solomon kumbe naye alikuwa mkali,
And someone who was so dangerous.
na akasema damu yake iwe juu yake, kwa sababu ile vile alivyosema ndio lilikuwa.
And said his blood will be on his head, his own head.
Watu wengi wanakimbilia kanisani.
So many people run, they are running in the church.
Ulifanya dhambi sawa, lakini unakimbilia kanisani.
You are running in the church, but when you arrive to the church, you don't know what to do.
Lakini ukifika kanisani haujui cha kusema. Ukisikia adui yuko mlangoni asema basi
Every time you hear that there is an enemy at the door, you say, Father, I will die in the church.
mimi baba, mimi nitafia mkanisa. Utafia mkanisa.
You will die.
Kanisa haiko sehemu ya kufia mtu. Amen.
The church is not
Amen.
Wewe sema mimi nimekuja kwenye madhabahu ya Bwana na Mungu wa madhabahu hii anilinde.
the place to die in the church. You have to declare that I have come to the altar of the Lord, and let this altar protect me.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Amen.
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 Sio aseme mimi nitafia hapa, sisi ni watu wa madhabahu, nitafia hapa.
Don't say that I will die here. I'm a prayer warrior.
Utafia hapo na mgonjwa yako. Wewe amka, wewe asema nimekuja kwenye madhabahu ya Bwana, ugonjwa huu utoke siku ya leo, kwa sababu hapa ni mahali salama.
You will die there with your sickness. You have to declare, I have come to the altar of the Lord. Let this sickness leave my body because I have come on the right place.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Sio kuja kanisani na mgonjwa yako, ukisikia sema kitu fulani kinatetemeka tetemeka, unasema Mungu mwenyewe anajua.
Don't come to church with your sickness. And every time you feel like something is troubling you, say, God knows.
Sisi kanisa tushakuwa pale tu, basi hii mgonjwa itokaje?
We belong to the church and this sickness will remain there.
Hakutatoka kwa sababu unavyosema wewe.
You have already declared it and it will remain there.
Wewe ukiingia madhabahuni, Mungu wa madhabahu mara anasema hapa ni mahali salama.
Whenever you arrive at the altar, you have to declare, I am the altar of the Lord.
Mtu akikuja hapa ugonjwa upone. Mtu akikuja hapa amtukuze Mungu.
My sickness must leave my body.
Ulikuwa hauna raha nyumbani, ufike hapa niende nipate raha, kwa sababu
You cannot leave your
Amen.
Mungu wa pale yuko na raha.
house coming to church.
Amen.
Ulikuwa unakuja hapa umechoka, useme mimi pale hakuna mchoko, wa malaika wa kurestore wako mahali pale.
You have to receive. When you come tired, you have to declare that there is strength. Let the angels
Mimi sitafia madhabahuni.
give you strength.
Madhabahuni ni eneo ambao kuna uzima, uzima.
Who died at the altar? At the altar is life.
Waliofungwa wapate kufunguliwa, ndo mahala ya madhabahu.
Those who are slaves, you have to receive your liberty.
Waliokuwa wagonjwa wapone, ndo mahala ya madhabahu.
Those who are sick, you have to receive your healing.
Waliokuwa ambao akili inapunguka, akili ipande, ndo mahala ya madhabahu.
Those who didn't have intelligence, you have to restore their intelligence.
Sio kusema mshafika madhabahuni aseme nishachoka, basi Mungu mwenyewe atajua tu, basi kukufa mimi niko wa Bwana, nitafia na Yesu wangu.
That's the meaning of altar. Don't say, no, I already arrived here. God himself knows. I belong to the Lord. I will die with my Jesus.
Utakufa na Yesu wako hivyo hivyo.
You will die with your Jesus.
Wewe kataa. Yesu ashasema hakuna wakufa.
You have to refuse.
Yesu ashasema hapa kwetu kuna uzima wa milele.
Jesus said, nobody dies. What you come to receive life.
Usiwe kama Yoabu.
Don't be like Joab.
Yoabu alifia pale pale.
Joab died at the altar.
Sulemani alimwambia hivi.
Solomon said, can we read?
Tusome tusisome? Sulemani alimwambia hivi, basi afe vile vile kama alivyosema.
Solomon said, let him die as he has declared himself.
Tena afe wapi? Kwenye madhabahuni. Tena ameshika tena gunzo la madhabahu.
Let him die at the altar. He died holding the horns of the altar.
Unaona hiyo mambo hiyo?
Can you see this thing?
Kumbe unaweza ukaharibikiwa na kuingia mkanisa, lakini kwa sababu haujui cha kusema mkanisa, ulimwengu wa roho unachukua kile unachosema.
You can go to church, but because you don't know what to say in the church, the spiritual world always receive what you say.
Hata kama umefika hapa ukisema nimefika kanisani na ile shida ambayo nilikuwa nayo kunyumba ya hapa iishe, utaona na wewe mwenyewe unaanza imba, wewe mwenyewe unaanza furahi, kwa sababu malaika wa pale wameisikia unasema nini.
And whenever you arrive here, the problem that you have at home, you have to leave it there. That's why you sing, you start singing, because there are angels who can hear and they listen to whatever you say.
Amen.
Yoabu alitetemeka, anajua kabisa napasha nikimbilie madhabahuni.
And Joab, he was trembling, and he knew that I have to run to the altar.
Lakini Salomo naye mzee wa kodi anajua mumkamate pale.
And Solomon, he knew the call. He said, you have to catch him from there.
Wakamwambia sasa, mzee amesema uende uchinjwe.
And they told him that he said that you have to kill you.
Yeye akasema mimi nitafia hapa hapa.
And said I will die here.
Salomo akasema amesema nini? Atafia pale.
And Solomon said, what did he say? He said that he will die there.
Basi ameshasema atafia pale, muchinjie pale pale pale.
And someone was like, okay, he already said you have to slaughter him from the altar.
Unaona hiyo?
Can you see this?
Kumbe pepo inaweza kukufuata mpaka mkanisa, inasubiri wewe utasema nini. Amen.
So a demon can follow you at the church, waiting for what you will say.
Yaani inasubiri wewe, inajua kabisa hii ni eneo la watu kuokoka, hii ni eneo la watu kuacha dhambi, lakini inasubiri wewe utasema naacha au siache, kwa sababu malaika wa pale wao wanakamata watu ambao wanasema naacha.
And because they know that this is the place that people should be free. This is a place where people have to leave sin. But you have to leave, you have to abandon. Because the angels, they always catch those who say, I'm
Yote niliyokuja nayo mabaya yaishie hapa.
Yote niliyokuwa nayo mabaya
Whatever bad thing I came with, it
Nitatoka
ishie hapa.
have to remain here.
hapa na mazuri.
I will leave here
Nitatoka hapa na
Ninatoka
with good
mazuri.
hapa na habari njema.
things. I will leave this place with good
Nitatoka hapa na habari njema.
Nitatoka hapa mimi niko mzima.
news. I will leave this place strong.
Nitatoka hapa mimi niko mzima.
Nitatoka hapa watoto wangu wamebaki Burundi mwaka huu waje.
I will leave this place with my children. My children come to
Nitatoka
Amena.
Burundi this year.
hapa mume wangu ambaye amekatakataa leo asarende, kwa
I leave this place after my
Haleluya.
sababu hapa kuna uzima wa milele.
husband has arrived. I will leave this place because I have eternal life.
Amena.
Watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa.
My people perish because of lack of knowledge.
Unajua kabisa umeshafika eneo Mungu anasema.
You know you are already at the place where God says.
Unajua kabisa umefika eneo ambapo Mungu anagusa moyo wako.
You know you have arrived where God can touch your heart.
Lakini wewe unasema bwana, kanisa tulishazizoea, basi hii kitu inakuwa inakuwa inaniumauma tu hapa.
You say, I'm used to the church. You become familiar with the church. You say, I also have this sharpened here.
Maana ya kanisa, maana ni eneo takatifu.
The meaning of church is a holy place.
Kwa sababu kanisa ni eneo ambao Kristo huwa anaishi ndani.
A church is a place where God dwells.
Na Kristo huwa haishi na ugonjwa, Kristo huwa haishi na mastress, Kristo huwa haishi na kingine.
God cannot live with sickness. God doesn't live with stress.
Amen.
Alisema imeisha msalabani, ni wewe sasa wa kudeklare, wa kusema sitakufa kama Yoabu.
He said it's accomplished at the cross. You are the one to declare to say, I will not die like Joab.
Mimi nitaishi.
I shall live.
Nikishaingia hapa, vingine vyote vitoke kwenye kinywa chako.
If I come in here, whatever follows is whatever comes to your mouth.
Wamalaika wako hapa wanabeba lile neno, wanalifanyia kazi ulimwengu wa roho.
Because the angels who are operating
Amena.
Rabasanta rabasha.
in the spiritual world.
Amen, amen.
Amen.
Tusimame rabasaka raboshaka.
Let's stand.
Sema mimi sitakufa kama Yoabu.
Say, I will not die like Joab.
Mimi sitakufa kama Yoabu.
Mimi nakuja madhabahuni,
Mimi nakuja
I come to the altar
Mimi nakuja madhabahuni.
madhabahuni,
mazuri yangu inipate hapa.
and let the
mazuri yangu
Mazuri yangu inipate
good things follow
Watoto
nipate hapa,
me.
hapa.
wangu warudie tena kanisani
Let my children
watoto
hapa.
Watoto wangu
wangu warudie
come back to
warudie tena
tena kanisani,
church.
kanisani.
Shida zangu zote zipate jibu hapa.
Let all my
Shida
shida zangu zote
problems
zangu zote zipate jibu hapa.
zipate jibu hapa.
Rabasanta raboshekarabahahaha.
Thank you, Holy Spirit.
Amen.
Yereboshatarabashaka.
Amen.
Hallelujah.
Yesu, wewe ni mwema.
Jesus, you are good.
Wewe ni mwema
You are
Thank you Jesus.
rabosakarabashaka.
good, Lord. You are good.
Anza kujisema mwenyewe kinywa chako, aseme mimi watoto wangu hawataharibikiwa kama jinsi nilivyogusa madhabahu hii.
You have to start proclaiming good things. You have to say, I will not lose my children.
Amena.
As I have come to the altar of God, your altar, Jesus, my children, they have to
Maneno yangu yapae kwako Yesu. Mimi maneno yangu yapae kwako. Rabasa
Katika jina la Yesu
be saved.
ikakarabasha oraboshakahaha yarabasha.
Kristo tutamkia neno katika Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Wengine wanakufia madhabahuni, anakuja
Sitadumu, sitakuwa maskini,
Others die at the altar, they come to church,
kanisani hakusema jambo,
sitahangaika.
and they